Na mtazamaji, jamii ya Wapemba wanaotoka taifa jirani la Tanzania na ambao wanaishi katika maeneo ya Vanga na Shimoni kaunti ya Kwale pamoja na kaunti ya Kilifi wameanzisha mchakato wa kutafuta uraia wa humu nchini. Hii ni baada ya kuwasili humu nchini karne moja iliyopita. Mwanahabari wetu wa Kwale Nick Gitonga anaangazia masaibu ya jamii hiyo kaunti ya Kwale.
Wamekusanyana hapa katika eneo hili la Kichaka Mkwaju. Kauli mbiu ya jamii ya Wapemba kutoka taifa jirani la Tanzania ni kutafuta uraia wa Kenya.
Lakini masikitiko makubwa ni ya kwamba kutokea mwaka huu niliozaliwa mimi mpaka saa hii ninasumbuka na uraia. Na uraia unanipatia changamoto kali sana.
Nina watoto wangu ambao kuwa nimeanza kusomesha miaka yote hiyo, lakini ikifika wakati wa basari inatakikana vitambulisho cha baba. Ikiwa kitambulisho cha baba hakuna, na hiyo mtoto wangu anakosa basari.
Kutoka mwaka huo tunateseka na wazazi wetu, mpaka dakika hii hakuna lolote limefanyika.
Jamii hii ambayo inaishi katika fukwe za bahari pwani ya Kenya iliwasili humu nchini karne moja iliyopita kutokana na uweledi wao wa uvuvi baharini.
Ile sheria ya Kenya Citizenship and Immigration Act inafaa ifanyiwe marekebisho, waondoe kile kipengele cha kusema watu ambao hawana raia wasajiliwe baada ya mwaka mmoja. Ibadilishwe ikuwe mtu yoyote ambaye hana uraia asajiliwe kwa muda wowote ambao atapatikana.
Tena nasikitika na huzunika. Tupate na sisi uraia jamani, tuweze kujijua tuko wapi. Kwa sababu ya kwamba mimi mwaka huu niliozaliwa niko hapa hapa. Sikufahamu hata mtu akiniita Mtanzania kama amenionea, akiniita Mpemba kama amenionea. Sijui niende wapi. Maisha yangu yote mimi yamalizikia hapa. Familia yangu yote imemalizikia hapa.
Wapemba wakidai kuteseka mno kutokana na wao kutokuwa na vitambulisho, hali ambayo imetatiza pakubwa maisha yao na kiuchumi.
Kama mimi mvuvi, saa hizi nimezuiliwa karibu mwezi wa tatu, siruhusiwi kwenda baharini kwa sababu kosa kitambulisho.
Tunakosa huduma kama kukitoka kama pesa za zile za corona kama hivi mfano hatupati.
Ukitembea polisi wanakushika, wakikuuliza kitambulisho huna, kiko wapi, unasema huna, tayari unaenda ndani.
Jamii hii isiyopungua watu 10,000 katika kaunti za Kwale na Kilifi wanashinikiza serikali kuwapatia vitambulisho.
Kwa tumuomba Rais Uhuru Kenyatta atuangalie sisi kama raia wengine.
Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta atusikize kilio chetu cha kutaka uraia nchini Kenya.
Kama Wamakonde walikuwa wameishi hapa zaidi ya miaka 70, Wapemba wameishi hapa zaidi. Kwa hivyo kama wakati huu aliomba msamaha, wakati huu wafanye hima zaidi, badala ya kufanya msamaha wasiendelee kuumia na kudhulumiwa katika hali hii ya kukosa uraia.
Ni matumaini kwa jamii ya Wapemba katika eneo hili la Kwale kwamba safari ya kutafuta uraia itafanikiwa. Nikijitonga runinga ya Citizen kutoka eneo la Kichaka Mkwaju, kaunti ya